Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kuelekea katika dirisha dogo la usajili, ambapo tunashuhudia dirisha dogo la usajili linatarajiwa kufunguliwa tarehe 16 ya mwezi Disemba mwaka 2023, na dirisha hili dogo la usajili litakwenda kufungwa hapo mwakani 2024 mwezi Januari tarehe 15, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba tunaona kwa sasa wapo katika maboresho ya kikosi chao. Sasa miongoni mwa nyota ambao Simba wameweza kuwa target kuhakikisha kwamba watakwenda kuupata usajili wao katika dirisha dogo la usajili, basi ni nyota anayekipiga katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Hapa tukienda kumwongelea Feisal Salum, ambapo watu wengi wameweza kumfahamu mchezaji huyu kwa jina la Fei Toto. Hii ni kutokana na uwezo mkubwa ambao mchezaji huyu anao akiwa uwanjani. Feisal Salum ana uwezo zaidi wa kucheza katika eneo la namba kati, yani namba 6 anaimudu vizuri akiwa uwanjani, namba 8 anaimudu vizuri akiwa uwanjani, bila kusahau katika eneo la kiungo mshambuliaji namba 10 analimudu vizuri eneo hilo. Feisal Salum tunashuhudia ni mchezaji ambaye kwa sasa anatikiza soka la nchini Tanzania, hususan kwa uwezo ambao anauonyesha akiwa na kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Ikumbukwe Feisal Salum alijiunga na Azam Football Club akitokea katika klabu ya soka ya Yanga, ambapo ikumbukwe Yanga amecheza kwa takribani miaka 6. Alijiunga na Yanga akitokea JKU Football Club ya visiwani Zanzibar mnamo tarehe 15 Agosti mwaka 2018 na kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga mpaka pale alipoondoka katika klabu hiyo kwa kuweza kuvunja mkataba. Tumeshuhudia mchezaji Feisal Salum wakati akiondoka Young Africans aliweza kuondoka kwa kuchoshwa na maisha ya klabu ya soka ya Yanga, lakini ndio hivyo tukashuhudia sakata likichukua ukurasa wake, huku Feisal akiweza kushinikiza kuondoka katika kikosi cha Yanga, na ndipo ambapo aliposajiliwa na klabu ya soka ya Azam mara baada ya Yanga kukubali kuvunja mkataba wake. Mnamo tarehe 1 Julai 2023 klabu ya soka ya Azam Football Club waliweza kuthibitisha kumsajili mchezaji Feisal Salum kutokea katika klabu ya soka ya Yanga kwa makubaliano ya pande mbili. Sasa habari kufikie ni kwamba mchezaji huyu kwa sasa anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha dogo la usajili, kwa sababu Simba kwa sasa tunashuhudia katika eneo lao la kiungo linaongozwa na wachezaji watatu tu ambao ndio wanapata nafasi mara kwa mara: mchezaji Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji Sadio Kanouté na Mzamiru Yasin Selemba. Lakini Simba katika eneo hilo wanahitaji kuongeza kiungo mwingine mzao ambaye atakwenda kuchukua nafasi ya Abdalla Hamis ambaye anaonekana kutepeta ama kutokufiti katika eneo hilo la kiungo cha wekundu wa Msimbazi. Na kocha ameweza kutoa mapendekezo klabu ya soka ya Simba iweze kumsajili kiungo mmoja ambaye atakuwa mbunifu wa kuanzisha mipira kutokea chini kupeleka juu, na ndipo Simba ambapo jicho lao walipolitupia kwa mzao wa Feisal Salum, wakiamini kwamba wataweza kumsajili kutokea katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Ikumbukwe Simba na Azam mara kwa mara wamekuwa wakifanyiana biashara. Tumeshuhudia Aishi Manula katika ubora wake aliweza kutoka Azam na kujiunga Simba. Tumemshuhudia mchezaji Shomari Kapombe aliweza kutoka Azam na kujiunga na Simba. Alkadhalika kwa Erasto Edward Nyoni, John Raphael Bocco, wachezaji hawa walikuwa ni wachezaji tegemeo sana katika kikosi cha Azam, lakini ndio hivyo waliweza kutoka Azam na kujiunga na miamba ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunashuhudia Feisal Salum zaidi ambalo litamvuta katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika dirisha dogo la usajili kuhusiana na klabu hii kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Feisal ni mchezaji ambaye hajawahi kushiriki michuano hii. Kwa hiyo huenda hili likamfanya kushawishika zaidi kujiunga na miamba ya soka katika dirisha dogo la mwezi Januari, ambapo Simba katika usajili huu wamedhamiria kabisa kuweza kuvunja kabati na kusajili wachezaji wale ambao watakuwa na ubora mkubwa. Kwa hiyo huenda Simba wakavunja kabati na kumsajili Feisal kwa gharama yoyote ile ambayo Azam wataitaka. Lakini kwa upande wa mchezaji mwenyewe Ameweza kuthibitisha na kusema kwamba yeye ni mwajiriwa wa Azam na bado anaendelea kuipambania Azam. Ikumbukwe Feisal kwa sasa ndiye kinara katika orodha ya wafungaji mabao kunako ligi kuu ya NBC akiwa na mabao 7 sambamba na Max Nzengeli, Stephane Aziz Ki na Jean Othos Baleke. Kwa hiyo kama Simba watafikia dau ambalo Azam watalitaka, basi ni mchezaji ataweza kukifuata kile ambacho Azam watakifanya. Kwa hiyo kama Simba wakifikia makubaliano ambayo wanataka Azam, basi atakuwa tayari kujiunga na wekundu wa Msimbazi, imradi tu waweze kumwekea maslahi yake vizuri klabu ya.